Maji kwa hayo na mengine mengi, unafuatilia matangazo hayo kupitia kwa mtandao wangu wa X @PauKirobi, @TV47KE, na ambapo nitakuwa na kujuza mengi zaidi kwa mtandao wa YouTube na tupata TV47 Live. Tuzidi kusonga mbele. Idara ya polisi ya kitaifa mapema imesema kwamba imeweka mikakati ya kukabili visa vya mauaji tata hasa ya wanawake nchini. Kulingana na taarifa ya idara hiyo, angalau visa 97 vya mauaji ya wanawake vimeripotiwa nchini. Haya yanajiri huku idara ya upelelezi ya makosa ya jinai DCI kupinga kuhusika katika utekaji nyara wa Kenya. Mwanahabari wetu Samira Mohamed na uketo wa taarifa hii.
Kufuatia malalamishi ya umma, mashirika ya haki za binadamu na wanaharakati kuhusu ongezeko la visa vya mauaji nchini, ambayo ni pamoja na mauaji ya Starlet Wahu, Rita Waeni, Amina Dhahabu na Nuswaiba miongoni mwa wengine. Kwa mara ya kwanza, idara ya polisi ya kitaifa imekashifu vikali ongezeko la visa vya mauaji dhidi ya wanawake nchini.
The intentional killing of women and girls has become a critical issue in Kenya, especially with a significant increase in murder and manslaughter cases over the past 2 years.
Idara ya polisi sasa imedai kuwa kuongezeka kwa visa vya mauaji ya wanawake ni jambo la kutisha, huku wakidai kufanya uchunguzi wa kina.
The National Police Service is dedicated to addressing and investigating all serious crimes. We recognize the importance of swiftly resolving the cases to ensure justice for victims and their families.
Kulingana na idara hiyo, takriban visa 97 vya mauaji vimeripotiwa nchini katika kipindi cha miezi mitatu. Naibu Inspekta wa Jenerali wa Polisi Eliud Lagat akikiri kuongezeka kwa visa vya mauaji katika kipindi cha miaka 2 iliyopita.
The country has reported 97 cases of femicide. This troubling trend highlights the urgent need for focused actions and collaboration to tackle the widespread problem of gender-based violence in our society.
Haya yanajiri huku idara ya upelelezi wa makosa ya jinai ikikanusha madai ya kuhusika katika visa vya utekaji nyara yanayoshuhudiwa nchini.
We are not, as officers of the National Police Service, involved in any abduction whatsoever. We uphold the constitutional rights, the constitutional standards, and the fundamental rights of freedom.
Baadhi ya viongozi akiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekashifu vikali visa vya mauaji yanayoshuhudiwa nchini na ongezeko la utekaji nyara yanayoshuhudiwa.
A significant increase in arbitrary arrests, enforced disappearances, torture, and extrajudicial killings should be deeply of concern.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.